News, gossip, exclusive. We are trend every day.
Tunaamini tutafanya naye kazi vizuri chini ya uangalizi wa wazazi wake, baba na mama yake. Tunawakaribisha sana, tunamkaribisha sana Norman, tunakaribisha pia wazazi wake. Karibuni sana. Thank you.
Asante sana. Bwana, kwanza habari za saa hizi ndugu zangu. Natumai wote tuko salama kabisa. Kwanza samahani kwa kuchelewa, lakini pia tunashukuru kwa uwepo wenu kwa sababu bila nyinyi kisingeendelea kitu. Tunashukuru kwa heshima na upendo mlioonyesha kwetu. Bwana, kikubwa tumekuja kumtambulisha Norman, amekuwa balozi wa Kids Fashion Empire na tunafurahi sana katika hili, tuna furaha sana na tumuona, tuwaambie na wengine pia wajue kwamba hapa ni sehemu nzuri, zinapatikana bidhaa za watoto safi na ni duka ambalo halina longolongo kabisa, bei rahisi tu, mtoto wako anapendeza na kung'aa vizuri kabisa. Kwa hiyo leo kaja Norman, lakini kesho na kesho kutwa pia tunakaribisha wengine na wengine wazidi kupendeza zaidi. Na nadhani sisi vingi vya kusema hatuna, makubwa yalikuwa ni hayo tu. Tunashukuru sana sana sana.
Thank you.
Kama kuna maswali, kuna chochote.
Yes, of course, mtazamaji wa Bongo Trendy TV, leo ni exclusive kidogo na Kusah. Bwana Kusah, inakuwaje mzee?
Bwana safi sana mzee wangu.
Shwari.
Mwenyezi Mungu anasaidia mzee wangu. Yeah.
Mtoto wetu vipi jambo?
Mtoto wa jambo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kapata deal kama hivi, jambo la kheri sana. Yeah.
So far amekuwa leo balozi katika duka hili la Kid Fashion Empire. Vitu gani ambavyo mmezingatia mpaka mkakubali mtoto wenu awe balozi katika hili duka?
Mzee wangu, cha kwanza katika vyote kwanza ni ubora wa duka, lakini pia tusidanganye, tumependa pia pesa. Mkataba ulikuwa ni mnono, mzuri na una faida kwa mtoto wetu. Lakini kingine pia wana muendelezo wa biashara yao, kwa hiyo ni watu ambao hawana longolongo. Hivyo ndio vigezo vikubwa vitatu ambavyo tumeviangalia na hizi.
So far lazima uaminishe Tanzania kwamba hili duka ni bora zaidi. Mtatumia mbinu zipi za kuaminisha Tanzania kwamba of course hili duka lina bidhaa bora na kila Mtanzania hata mtu wa hali ya chini anaweza kununua vifaa kutoka kwenye duka hili?
Cha kwanza kabisa mtoto wetu atakuwa anavalishwa na ile duka, lakini bidhaa zote za Norman kuanzia mafuta anayopaka, sijui Pampers atazovaa, atakuwa anapigwa picha watu wanaona na wanaona maendeleo yake, rangi yake anavyoendelea kukua. Kwa hiyo kuna vingi vya kujifunza pia kupitia mtoto wetu, na hisi ndio maana pia yeye kuwa balozi hapa. Kwa hiyo wataaminishwa vingi kupitia yeye. Yeah.
So far hongera kwa ubalozi. Nataka tu switch kidogo tuhamie kwenye mziki. Kusah, katika watu ambao wanatamani siku moja aje kuwa na EP ama album ni wewe mzee wangu. Vipi mzee?
Hai bwana, maandalizi yapo na yameshakamilika. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa management yangu, tumeshakamilisha hilo, lakini haikuwa sehemu sahihi sana kuongea leo, lakini tu watu wajue kwamba nishakamilisha EP iko ndani na ina collab za nje za ndani, tumeshakamilisha kila kitu. Lakini Mwenyezi Mungu akijali, na project yangu ambayo ni collab inatoka soon. Baada ya hiyo watarajia EP au album yangu kubwa sana.
So far soon inatoka album, labda kudokeza ni lini, mwezi gani labda?
Sijaweka sana tarehe na sipendi kuwa muongo, lakini ni kwenye mwezi wa 5 hivi tarehe za hapo mbele mbele. Yeah, kwa hiyo ni soon tu.
Hongera sana ikija kutokea hiyo kitu. Nataka tuende kuswitch kidogo kwenye mziki huko huko mzee wangu. Hivi kwenye mziki wa Bongo Flava sasa hivi unafikiri kitu gani ambacho kimemiss unatamani kiwepo?
Havijamisi vingi sana kwa sababu wapo wengi ambao wanafanya vizuri kushinda hata mimi pia. Kwa hiyo it means pia mziki una kitu chake, lakini ambavyo vimemiss na hisi ni mziki mzuri umepungua kidogo. Watu wako busy na attention sana kuliko hata huo mziki wenyewe. Kwa hiyo kuna vitu vimepungua, ni mziki mzuri, melody, mziki wetu halisi, ni vitu kama hivyo tu ya.
Unafikiri hizo attention ambazo wasanii wanazifanya zinachangia mziki kukua au kuporomoka?
Inategemea na zinavyotumika. Kama zikiwa za kijinga zaidi utakuwa unaporomoka mziki, zitabaki kubaki kiki, lakini kama itakuwa zinasaidia ni za kuongelea huu mziki wetu, basi inaweza ikaupush mziki wetu, lakini kama ni za mambo mengine ya ajabu haziwezi kusaidia mziki wetu.
Mwanzoni wakati unaanza mahusiano yako na Aunty Zeki, watu wengi walijua ni attention ya mziki, ya kunyanyua kimziki mzee wangu. Je, ilikuwa ni plani miongoni mwa kupiga attention labda unyanyuka kimziki?
Hapana, katika plani kwenye maisha yangu na mziki wangu sije kufikiria kuhusu mwanamke kunipeleka au kitu chochote. Na mahusiano ni kitu cha siri sana cha watu wawili, mpaka watu wanakuwa pamoja wanazaa, it means wana siri na malengo ndani yao. Kwa hiyo hiyo haikuwa nia yangu mimi. Yeah.
Nitajie sifa tatu katika kapu yako ambayo unayo.
Sifa tatu: heshima, upendo na kusikilizana.
So far back in the day wakati unaingia katika mahusiano na Aunty Ezekiel, kuna posti moja ilikuwa kaposti Shamsa, maneno kwa mengi kidogo. Vipi una ushikaji bado na Shamsa, labda mnawasiliana mkikutana mgana hata salamu?
Sister yangu nampenda na mheshimu, sijai kuwa na ugomvi naye wote na tushaongelea sana hayo. Bwana tufanye mengine sasa hivi. Ndio hizo kiki zenyewe.
Okay, unazungumzia ni watu pengine ambao wanakuja kucomment katika Kapedo bwana mwendani, unajua ulimwengu haukosagi mambo. Unachukuliaje hizo comment mzee wangu?
Mimi sichukulii vyovyote kwa sababu wao ni wao, mimi ni mimi. Kwa hiyo itakuwa labda wao wanachukuliaje, ila mimi sijai kuwawaza wao. Yeah.
Okay, pia so far una mawasiliano mazuri na mama mtoto wako wa zamani ambaye ni Ruby?
Sijapanga sana kulizungumzia hilo, lakini kila kitu kiko sawa.
Fresh kabisa, huduma za mtoto kama kawaida.
Sijapanga kulizungumzia hilo kabisa. Norman kaja kwa balozi leo, Norman ndo balozi, mama yake yupo, mama Norman, tugange ajayo.
Au sio? Basi tupe sifa tatu za mwanamke wako ukitoa zile za kapo tu.
Yeah, sure. Mwanamke wangu ana heshima na niheshimu sana. Ana upendo sana kwenye familia yake, lakini pia ni mpambanaji sana. Yeah.
Nashukuru kwa sehemu yako.
Pamoja sana brother.
Nzuri sana, napenda. Alisema ndio hivyo, nadhani nafasi yake bado haijatambulika. Okay.
Kwa upande wangu mimi nadhani ilitokea na ilivyotokea kwa yeye pia nyuma wakati wa kipindi chake. Ila kwa kipindi hichi nani barua ambayo ilikuja maombi walikuwa wanamtaka Norman, hawakummention mwingine. Kwa hiyo either angetakana mwingine pia tungewakabidhi pia. Lakini wote wapo na Norman pia yupo, ni mmoja wapo. Kwa hiyo ni kakao pia anastahili. Yeah.
Kwa upande wangu Kuki anavalishwa na duka lingine ambalo nisingependa kulimention kwa sababu hii place haimuhusu. Kwa hiyo alikuwa tayari yuko chini ya mtu. Even wao walimtaka na Kuki pia, lakini niliwaambia tayari yuko na duka lingine, so asingeweza kuendelea kuwa na.
Unatakaje kwani?
Basi kama hatuna maswali, sisi tunashukuru, na from now tuambie tu wa Tanzania na nje ya Tanzania, kwa sababu duka letu linaweza kutuma mizigo popote ulipo na ikakufikia. Na kuhusu details wanaweza wakawa wanapita kwenye page ya Norman ambayo he is Norman, wataona, na wanaweza kuingia kwenye page ya Kids Fashion Empire wakaona kila kitu ambacho kinapatikana hapa dukani. Mi naweza kusema kabla sijakubali Norman kuwa ambassador, nimetembelea duka, nimekagua bidhaa zao, kiukweli ni nzuri na ni madhubuti kwa watoto na hata wamama wajawazito. So nashauri wananchi wote tuangalie Kids Fashion Empire, unaweza kuona kile ambacho unakihitaji.
Okay.
Thank you.
Okay. Okay, Norman atakuwa anakuja hapa baadhi ya msi kila siku kwamba atakuwa anafika hapa, lakini ni balozi wa hapa, kwa hiyo lazima atakuwa anatembelea biashara yake, lakini pia atakuwa kile anachokivaa Norman kimetokana na Kids Fashion Empire, kwa hiyo wataona pale kwenye picha tutatagi kwa ajili ya faida watu wengine pia kupata vitu ambavyo Norman anavipata.
Kwa kuanzia leo kuvaa nguo zako.
Kazi ya leo.
Na labda kuna watu wangependa kujua Norman atakuwa anakuja lini na lini.
Okay. Nadhani kila siku atakuwa anatoa ratiba kwenye page yake, lakini pia page ya duka lake atakuwa ni wataarifu watu kwa kila kitu kinachoendelea.
Alafu pia tuna hizi mati mtoto anakuwa amekaa au anajikuza kwa floor. Unaweza kutumia design hii ya mkeka au hii ya mkeka au hii, zinatofautiana quality na sentimita zenyewe. Na pia design zake zinatofautiana, lakini pia tuna hii playmat gym ambayo inamsaidia mtoto kufanya mazoezi, kucheza na hizi toys akiwa amelala, anaweza kunyosha miguu akacheza akashika pia. Na apart from that kuna toys ambazo watoto vifaa vya shule ambavyo tumewapea watoto na toys za watoto mbalimbali nguo. Na tuna hii ni
News, Gospel, exclusive. We are trend every day.
Bongo Trendy TV.